Hapa tuko uwanja wa Mwembe Young ambako klabu ya Simba wana bonanza la mashabiki hapa kuelekea Simba Day, lakini kitu kizuri ni kwamba aliye mbele yetu ni shabiki wa Yanga katikati na pembeni yake kuna mashabiki wa klabu ya Simba.
Atavaa
Kutokana na klabu ya Yanga imezindua jezi na jezi zimelalamikiwa sana na mashabiki wa Simba.
Za kitenge. Za kitenge.
Maneno hayo nataka sasa yeye ndo atetee hoja. Naam, anavaa jezi yake ya klabu ya Yanga ili aweze kuwa mwana Yanga halisi. Vaa baba, vaa baba.
Avae jezi yake kabisa, kitenge.
Haya, vaa kabisa, pachika na mawani. Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Bwana, tuambie jina lako lakini tuambie mmezindua kitu gani kile jana? Jezi au vitenge?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 30 so far. Niseme mara 31 na la mwakani tunachukua sisi, kwa sababu automatically bingwa aliyechukua ubingwa ndo anayepewa nafasi kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa msimu ujao. Kwa hiyo nasema Yanga ni bingwa mara 31, hilo wakae kwa kutulia. Umesema Yanga wamezindua nini?
Nini jana?
Ehe.
Mashabiki wa Simba wanasema mmezindua vitenge.
Nataka nikupe reality.
Diora.
Nataka nikupe reality. Kwa mara ya kwanza umeniona nimevua hii jezi, si ndivyo? Nilikuwa nimeivua. Kaka, nakwambia ni aibu, nimekuta ni aibu, ni fedheha. Dar es Salaam nzima, Temeke nzima imevaa jezi za Yanga. Dar es Salaam nzima imevaa jezi ya Yanga. Mpaka saizi kwenda pale klabu ya Yanga, saizi naelekea klabu ya Yanga, lakini nimepata simu wanasema hapa, ndugu yangu, hakuna hata sehemu pa kupita, mpaka kule Msimbazi kumemanda, mashabiki wa Yanga wanaelekea Jangwani kuchukua jezi. Sasa mimi nimekuta nimevaa jezi ya msimu uliopita, nimekuta ni aibu, nimekuta ni fedheha, nimeamua kuvua hii jezi kuiweka mfukoni ili niende kifua wazi Jangwani nikapate jezi mpya ya msimu huu. Kaka, ile jezi kwa mara ya kwanza Super Platinum. Wanasema nini? Wanasema Simba wa mjini sio wa porini. Wa porini yule hafahamiki na huyu hapa hafahamiki. Simba Platinum, Simba wa majeshi, Diamond Platnumz amevaa jezi super, jezi ambayo imetangazika Afrika nzima imesimama. Pogba, star wa Ufaransa ameshaiona kwa sababu msimu uliopita juzi kati kwenye Euro Pogba alikuwa na Diamond kule Ujerumani. Kwa Pogba kwa mara ya kwanza amepelekewa jezi ya Yanga Afrika soon, na hii ni nasema exclusive, si ndivyo? Kupitia hivyo vyombo vya habari vikubwa mtaenda kumuona Pogba akiwa amevaa jezi ya Yanga. Mimi hapa nimevaa jezi ya msimu uliopita, ni aibu, ni fedheha na sistahili kusimama kwenye umati huu nikiwa na jezi hii ya msimu uliopita. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, tunaenda kuzindua, tumezindua kwa sababu mpaka saa hizi ndugu zangu, nataka nikwambie nani aliyevaa hapa sanda? Wote haiwezekani kuvaa sanda. Wameikimbia sanda, wamesema hawataweza, hawatakubali kuvaa sanda kwa sababu sanda ni kujichukulia kifo. Nani ambaye anaogopa, anapenda kifo kaka? Wamesema hawataweza kuvaa sanda. Mpaka kuna kaka mmoja, mzee mmoja nimemkuta juzi, yani kwenye kumsalimia, anapotaka kusalimia anasema vijana wangu za habari za saizi, yani anaficha hapa, akishasalimia hapa anapita kama hatua 5 6 ndo anaachia. Tafsiri yake watu wanaogopa kifo kaka. Mwingine nimekuta ameweka juu kwenye meza anapiga pasi kwenye lile neno sanda alitoe, kwa sababu ameona kwamba lile neno sanda ni neno la kifedhuri, ni neno la kifedheha, haliwezekani neno sanda livaliwe kwa watu wenye akili kama hawa. Hawa wanajitambua, wamekataa kuvaa neno sanda, wamesema zizinduliwe jezi mpya ndo zitavaliwa. Sanda haitawezekana. Na mimi nasema hivi, ni mchaka mchaka chinja. Wamesema mechi za Misri mpaka nzi haruhusiwi kuingia, mpaka nzi, mende, mpaka machawa kina Baba Levo kina Mwijaku hawaruhusiwi kuingia kwenye mechi za Misri. Wamesema ni mechi za kwao, si ni mapenzi, si ni nini, watajua wao wenyewe. Sisi mechi zetu mpaka za Ndondo Cup South Africa, mpaka mechi yani mpaka zile ambazo tunasalimiana na Monani na Motsepe, yani zote zinaonyeshwa, lakini wenzetu kinachoendelea huko Misri hatukijui. Juzi imepostiwa kwenye klabu, kwenye ile page ya klabu yao, wamesema saizi ni round kipindi cha ngapi? Cha tatu. Tafsiri yake tunavyosema zile goli 6-2, ndugu zangu, tunavyosema zilipungutwa kule, walishinda wale madereva bodaboda wa Misri. Jamani, zile ni reality, sio propaganda. 6 zilipigwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kweli wanasema zile 6-2 hazikupigwa, kile kipindi cha tatu ni kweli kilichezwa. Kefa Chengula from Makete ya fulana, nipo na madundu kwa hapa wakrie mbele yangu kwamba je, ni kweli zile 6-2 hazikupigwa? Kama hazikupigwa, kile kipindi cha tatu kilichezwa hakikuchezwa? Kwenye jezi hatuna mpinzani, ni Alfa na Omega, ni mbingu Na ardhi, hatuna mpinzani.
Mzee wa Fact ni muongo.
Sema naye.
Mzee wa Fact ni muongo. Mzee wa Fact kwanza mimi namkubali ndugu yangu. Ni mzee wa Fact, anapenda Fact. Ushanielewa vizuri? Katoka huko kaja Mwembe Yanga. Kwa nini hakwenda Jangwani kwao kaja hapa? Kaja kuwaona Simba walivyozindua jezi ambayo yenye madini ya Tanzanite. Simba jezi yako kana karibu huwezi kuiangalia. Inaumiza macho. Lazima uwe mbali ndo unaiona. Simba ile ina hatari. Simba imetoa jezi nzuri. Na huyo anavyosema sanda, hizi sanda kwa ajili yao. Wazee ndo walienda kwao. Wazee washakaribia muda wa nini? Wa mauti. Manake tunaenda kuazika. Wewe unamchukua mtu kama Chama. Chama anavima miguuni akitembea anatembea hivi, si mzee huyo. Anakuja anakuambia oh sijui nini. Wamezindua vitenge jana. Ushaona vizuri? Hivyo vitenge kaogopa kuvaa kitenge atasemwa. Mimi namwambia kabisa mzee wa Fact asijidanganye. Huyu namwambia kabisa ni ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela wenyewe ni tarehe 8. Mimi naahidi mbele yake mzee wa Fact. Nisipomfunga tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya 8 8 na ndo nashukuru sana hiyo siku ifike. Namfunga goli 3 huyu. Mimi nisipomfunga naacha kushangilia mpira mpaka naingia kaburini achukue kiombe aninyoe kipara kwenye, unaona hivi? Anyoe kipara chote hichi, wachukue mafuta ya kula wanipake na wanipige makonzi ya 20. Huyu mzee wa Fact amekuja kuangalia 20 anipige mzee wa Fact.
Kozi mangapi?
Ni hivi.
Mimi namfunga goli hizi 3, na kama ungo wangu ulivyoelezea ni ungo wa pointi 3, na pointi 3 na kuzichukua, na ngao jamii tunarudisha tena pale.
Msipoifunga Yanga, si ndio? Tatu.
Ngao jamii ishazoea kuwa Msimbazi. Hawa watakaa kwenye madampo machafu, kazi kula mavi machafu. Wewe muulize swali, mtoto wa mjini anaenda kukaa sehemu ambayo inapita mitaro ya mavi muda wote nzi zina, hapo anaongea ongea nini? Anakuja hapa sababu kuna jambo letu mzoa fact.
Meza mate kwanza, meza mate nikusaidie, meza mate nikusaidie.
Hapo ngome kitu. Na kuna nyimbo imetoka kwa sababu ya wanayanga. Kuna mjamaa katoa ubaya ubwela.
Meza mate kwanza ndugu yangu.
Msikize ndugu yangu kwanza, mzoa ubaya ubwela.
Meza mate nikusaidie.
Hatari.
Bro, nisikilize. Huyu hawa madunduka hawa walisema watasapoti hawa madunduka pia.
Dunduka wewe. Wewe dunduka leo.
Ili lenyewe zumbukuku hili, zumbukuku hili.
Ndugu zangu, madunduka.
Zumbukuku, nisikilize. Walisema wanazindua uzi. Siku zote wanatangaza usiku hao. Kwa nini wametangaza mchana? Wameogopa. Sanda lilivyoibuka pa! Wenyewe wamepata kifo. Sasa mimi naitwa Masanda. Mimi naitwa Masanda. Kwenye peji zangu nitafute Masanda Street Classic. Mimi najibu kwa vitendo. Kuna ngoma ambayo inakuja ya ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela.
Umeimba wewe au?
Mwanangu Simba ya moto.
Kaimba yeye. Ubaya ubwela.
Utopolo asije uwanjani.
Ubaya ubwela.
Atatutaka vibaya, sema tutamfanya vibaya.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Nasema Simba ya moto.
Ubaya ubwela.
Kuna akina Mutale kule, kuna akina Aua, kuna akina Kejefa. Umo hapo kwenye Simba ubaya ubwela. Subiri hapo, nafikiri tutapanda hapo. Bonge la ngoma. Nimeangalia kwenye msimu huu ngoma zote zilizotoka za Simba Sports Club. Ya kwangu namba 1. Tuache tu unafiki.
Nataka nimalizie manake, hebu achana na Wambakwaya, hebu nisikize mimi mzee wa fakti.
Mimi najipalilia mwenyewe.
Yaani hapa chukua madini, nikishaondoka hapa mimi naenda makao makuu ya klabu kuchukua jezi original. Ukiwa hawa ngoja nimalize afu zenu mtaendelea nao. Nataka nikuahidi kupitia kwenye hizi media guys, tukifungwa na Debora, tukifungwa na Debora kwa Yanga hii, na waahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na leo nipo Mwembe Yanga, nikifungwa na Mwembe Yanga, yani wamekuja kwenye mwembe wa Yanga.
Au Mwembe Young.
Umeshanielewa? Kwa hapa amekuja wapi? Kwenye sehemu yake. Sisi hapa ndo Makontawa. Dar es Salaam nzima ni Yanga, inaitwa Dar es Salaam Young Africa Sport Club.
Konta Simba peke yake. Konta Simba peke yake.
Tafsiri yake nataka nikwambie kitu kimoja.
Wachezaji wao wote favorite Simba Sports Club.
Nimeshakuahidi. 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 Ngoja nizungumze mzee wa fact niondoke.
Hawa.
Nasema hivi.
Hana fact yote huyo.
Ana fact ya tu.
Nikifungwa na Debora kwa adhewe jinsi alivyo, kaka, na kuahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu shahidi. Nikifungwa tarehe 8 mwezi wa 8 na wakina Debora, na ahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitahamia Simba Sport Club.